Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. And make sure that you don't be scammed. My number starts with 27 and it ends with 30. So I'm updating this case of Jacqueline Njoroge. Jacqueline Njoroge, boss wake amesema hawezi mrelease kabisa. She will never go back to Kenya. That is the last statement she made. Huyu msichana alienda kufanya kazi Saudi Arabia, akaenda kwa bosi wa kwanza akamuuza na miezi 2. Then akaenda akamuuza kwa huyu bosi mwenye ako na yeye saa hii, amefanya miaka 2 imeisha na saa hizi anaendelea mwaka wa 3. Lakini hajalipwa tangu Januari, hajawahi mlipa. Na huyu madam amesema hawezi mrelease kwa sababu alikuwa amemnunua permanent kutoka kwa bosi wa kwanza. That is the agreement they had. Na hii kesi nimeifanya, hii ni week, this is the second round, naenda kurudia hii kesi. Na najua watu wa United Manpower Limited, Anthony, huyu ni msichana wako ulipeleka Saudi Arabia. You can't just assume na ni client wako, unaona anakataliwa, watu wanamtesa, wanamkatalia, hawataki kumrudisha nyumbani, na umeassume na Skola. Bado nitashare namba ya Anthony na Skola kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na namba ya boss. Huyo madam amekuwa mkali, saa hizi ni kublock watu, ukimwongelesha anakublock. But I'm sure haezi block watu wa The Lucky Mum family wote. Na mimi naambia watu usiwahi kubali kuuzwa kwa nyumba nyingine. That is what I've been telling people every day. Usikubali kuuzwa kutoka kwa nyumba ya kwanza kwenda kwa nyumba ingine. Sasa huyu mama anajua tu hakuna kitu huyu msichana atafanya because huyu msichana hajawahi kuwa na simu. Anatumianga simu ya bosi wake kuongea na familia yake. But of late she has never communicated. Ni bosi wake tu akitafutwa anasema this girl alimnunua permanent from the first sponsor. Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Diaspora Affairs, this lady alienda kufanya kazi kama maid for 2 years. Amemaliza contract yake na boss amesema amemnunua permanent. Hatujui kama watu siku hizi wananunuliwa permanent by the way. Tafadhali guys, you can help me share this video tuone kama huyu msichana atapata destiny helper. But namba ya boss wake nitaipin hata kwa YouTube. The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tuone kama huyu msichana atarudishwa nyumbani. Huyu boss, in case you want to talk to this boss ama sponsor, ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Fatra Alenjaz. Pia nitapeana namba yao. Uliza huyu madam kwa nini anasema amenunua huyu msichana permanent na mbona hajamlipa pesa yake? Kwa nini ana mbona this is modern slavery. Na ndio tutakataa watu wasifanye modern slavery. Watu wanatumiwa vibaya na serikali imenyamaza. We need to see Jacqueline amerudishwa nyumbani, akutane na familia yake. The family is pleading for help because hawajui wanaanzia wapi na wanamalizia wapi. Huyu boss wake aliwa block. So ukiongea na huyu boss muulize why she has not paid this lady na kwa nini anasema amenunua permanent, because the lady is supposed to go back home. Contract ni 2 years. The moment 2 years inaisha, usikubali kuendelea na contract. Sasa yeye amemweka mateka kwa sababu alimnyang'anya simu yake. Yeye siku zote amekuwa akitumia simu ya boss. Wakati wa kutuma pesa nyumbani anatuma tu, nimetuma hivyo tu, na ongei na familia yake kitu chochote. So kumaanisha hiyo ni human trafficking, tuseme tu ukweli. Sasa amemuon like sasa amejua huyu nitamtesa kwa sababu amekaa kwangu na hana source of information yenye anaweza patiana watu, hakuna vile anaweza ongea na familia yake. Sasa ni kama amemweka mateka. Tusikubali watu wetu waangamie kwa mikono ya hao watu wenye wako mean. Thank you.